Naitwa Nesi Diana, nipo na mwenzangu anaitwa
Sharon, Dr. Sharon.
Nakaribisha katika meza yetu ya Shangilia. Hapa kuna mboga za majani, kwa mfano matembele, kuna sukuma wiki, pia kuna jamii ya kunde, choroko na njugu mawe, kuna jamii ya nafaka, kuna ngano na mahindi. Pia hapa kuna nazi na kuna tango na kuna kitunguu na kuna maji. Mboga za majani zinaongeza damu mwilini. Jamii ya kunde inatupatia kujenga mwili na ni jamii ya nafaka, mahindi na ngano. Hii inatupatia kuwa na nguvu. Pia hapa kuna nazi, hii inatoa mafuta mepesi ambayo hayagandi kwenye mwili. Tango inasafisha mkojo na maji hapo pia inasafisha mkojo na kitunguu inatoa sumu kali kwenye mwili.
Ina kitu gani?
Antioxidant. Karibu katika meza yetu ya Shangilia. Kama unavyoona kuna vitu mbalimbali hapo, kama kinachofuata: soda, mafuta, sukari, chumvi. Soda ina kemikali nyingi na pia husababisha kuharibu ini na magonjwa mengine, hivyo husababisha manjano. Na kushauri usitumie soda, ni hatari kwa afya yako. Mafuta yanapoingia mwilini huenda kwenye mishipa ya damu na kuigandisha na huzuia damu isitembee katika sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo moyo unaenda kwa kasi, hivyo unasababisha ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa presha. Na kushauri usitumie mafuta kwa wingi. Chumvi ni nzuri, ila usitumie kwa wingi. Ukitumia kwa wingi huzuia maji yasitoke mwilini kwa njia ya mkojo, kwa hiyo huleta magonjwa ya figo. Na kushauri usitumie chumvi nyingi. Sukari ni nzuri, ukitumia kwa kiwango kikubwa, ikiingia mwilini, ikiongezeka mwilini husababisha ugonjwa wa kisukari. Na kushauri usitumie sukari nyingi.
Karibuni katika meza ya Shangilia. Tumejifunza katika makambi ya watoto, kuna lishe bora, vyakula visivyo bora katika maisha yetu inahatarisha. Kwa hiyo nawaambieni ndugu zangu, tutumie lishe bora, ila soda ni hatari kwa afya yako, sukari, chumvi. Na kushauri kula mboga za majani, kula jamii ya kunde na maji pia usisahau mwilini.